Okay, basi kama kawaida huyu hapa ni The King himself, ikiwa tunasonga mbele katika sehemu ya 237. Lakini kumbuka hii ni season ambayo ilikuwa ikiweza kusubiriwa kwa hamu sana, wanaita Kingdom, wale mazombi wenye kasi. Hii hapa sasa imerudi kwa mara nyingine. Hii hapa nakupatia ni trailer, yaani kuanzia saa yoyote kuanzia sasa hii ngoma nafikiri itatoka. Kwa hiyo kaa mkao wa kula mambo matamu, kitu cha Korea cha kutisha. Mziki wake nadhani unaufahamu kwa wale walioweza kutazama season 1. Sasa hii hapa ni season 2 imerudi upya, wanaita Kingdom, ufalme, Kingdom the Return na the King himself. Hii nitasimama nayo kama kawaida, kwa hiyo usiwaze. Nimekupa advertise kwa sababu tunakwenda kuelekea mwisho kabisa ama kuimaliza Wind Shadow Black Fox.
죽을 죄를 지은 죄인은
Yani leo ndo mwisho. Kwa hiyo wakati yenyewe inaisha, basi jiandae kuweza kupata moto hapa. Season 2 inakuja baba. Sijui itakuwaje, lakini majibu ndo hayo, na hiyo ndo trailer yake. Kwa hiyo kaa mkao. Here we go. Na hii hapa ni 237 kama kawaida. Baada ya kupoteza vijana wengi sana katika kikosi cha Black Fox Commando Unit, waliamua kuweza kutengeneza kikosi kingine na kuwapatia mafunzo ya kutosha wajue ni jinsi gani ya kuweza kuishi katika swala litakapoweza kujitokeza la kupambana. Ujuzi huo mnao? Akaambia ndio tunao.
下面就让我
Kwa hiyo kwa sasa kiongozi wenu atakapo ni Wang Wenyun atakayeweza kuwapatia somo la kwanza. Wang Fenghui na Wang Wenyun na Mashinkwa. Leo nitawafundisha lugha ambazo ni maalum tutakazoweza kutumia katika uwanja wa vita na lugha ambazo ni za signal.
好处，
Hii itakuwa ni kama faida kwetu na ni njia za siri tutakazoweza kuzitumia wakati tunampiga adui.
隐蔽，通常不是正面攻击，而是渗透。那个时候你是不能通过大喊大叫来传达信息的。
Kwa hiyo muda ambaye hujaweza kupewa signal yote hutakiwi kuweza kupiga kelele. Cha kwanza ni lugha ya uniform, kwamba kupitia uniform na lugha zetu basi isitufanye tukaweza kuwa tofauti. Haya, kila mmoja attention, nifuateni mimi. Ishara hii
停止前进，
inaashiria kusimama. Hii hapa ni kulinda, yani una cover. Alafu hii ni kuua. Fang Tian yuko ndani. Watu wana machungu na Asada. Mambo yanakwendaje? Usio na wasiwasi.
拉。
Nafikiri baada ya mwezi mmoja nitakupeleka ukawaangalia vijana. Sicho nachezo kihitaji, kinachotakiwa niweze kujua mafunzo ya kupigana. Hebu kaeni hapa.
这里是德清县城，距离我们驻地约
Kuna kilomita 110 kufika eneo la Dengkuan.
进行一次实战训练，目标关掉
Kwa hiyo baadaye tutaweza kuwatumia hao makomando Black Fox.
第三天。
Nao ndio utakaweza kuwaongoza kwa kila kitu. Nafikiri muda unaweza kupatia unatosha.
王文渊随队山后立
Wang Wenyun, wewe nataka uweze kwenda ukasome ngome na uweze kujua Asada Masao yupo sehemu gani, ngome ya maadui. Mnaweza mkaenda. Chali yako akakaa.
我要
Wewe nenda bwana kwanza, mimi kuna kitu nataka niweze kuzungumza na huyu mtu. Ha!
小子
Mna mpango gani wa siri? Kuna mchezo nataka kucheza? Naambia hapana bwana, ni private. Basi poa, mimi naondoka. Danko anakabaki na mkali. Unafikiria juu ya swala la waini yangu ni?
错了，我呢，让你去我那儿喝两，你弄了点酒啊，
Ah, muda huu umekosea. Ninao waini ya kutosha. Nahitaji mimi na wewe tuweze kunywa. Una waini ya kutosha kwa ajili yangu? Anaambia sasa kama ningelikuwa sina ya kutosha ningekwambia.
啊，就在
Sisi wawili tu? Akamwambia ndio.
好，
Okay, basi uso wangu utauona huko.
天早上你过来，
Na kusubiria usiku uweze kuja katika eneo langu. Wang Fenghui akaamua kusepa. Target ni ya kuweza kumuondoa Asada, ndio plani yao. Asada Masao waliapa kichwa chake lazima kukikata. Kagonga cheers. Fang Tian anataka kuweza kumwangalia Wang Fenghui, kamwitia nini hapa? Ana huyu sometime hazimtoshi.
再边上。
Furahia tu wala usiogope.
Moja kwa ajili yangu. Ni kazi roho kwanza.
现在可以说了。
Sasa unaweza ukazungumza?
团长，
Anasema kamanda, unajua wewe ni mwanaume.
你也老大不小了，你老这么着，不是个事儿吧？
Huwezi kuendelea kukaa single katika hali kama hiyo.
你这话什么意思？
Unamaanisha nini?
上官大哥临死
Kabla Shangwani hajaweza kufa, nilimwahidi ile siku ambaye anakata roho kwamba nitakuwa ni dada yake wa damu.
托付，
Na sasa mimi na Jinglin ni mtu na dada yake. Kiukweli,
关键是
kama unavyoweza kujua, sio binti mdogo. Sio binti mdogo tena.
你当哥的啊，
Nikiwa kama kaka yake, ni lazima niweze kumtafutia mume.
得给他找个好。我是
Nikaendelea kuweza kufikiria sana na baadaye nikaweza kupata jibu.
这以前不就有一好人？
Wewe ni mzuri na uko hapa.
这么说，你今天
Kwa hiyo ndio sababu ya kuweza kuniita hapa na tuweze kunywa kwa sababu ya kuzungumzia hiyo topic.
这可是一正事。
Hii topic ni serious bwana. Hebu sogea hapa.
知道你现在该干的事。
Unajua nini unatakiwa kuweza kukifanya kwa sasa? Akamwambia ndio najua.
我这不都？
Nimemaliza kazi yangu.
你现在该干的事只
Kazi yako kwa muda huu ni moja tu. Hakikisha Black Fox Commando Unit unawaongoza vizuri, na kama utashindwa nitakutoa katika nafasi ya kuwa kiongozi wa Commando Unit.
哎，
Mbona mpaka kofia yako umeisahau ndio itaki tena?
是吧？
Swala Jinglin hakutaka kuweza kulizungumzia pale au kuweza kulisikia swala la mwanamke kwa sasa.
嗯，
Jamani, mnapaswa kuweza kujua kwamba katika haya mafunzo ni mafunzo jinsi gani ya kuweza kusurvive, kwa sababu mtaondoka na kwenda katika uwanja wa vita kupitia siku tatu.
把身上的干觉得不光
Katika hizo siku tatu ni jinsi gani ya kuweza kupambana na maadui. Si maadui tu wanaweza kutisha, hata supply ya chakula ni ngumu kwetu. Kwa hiyo kwa siku tatu unaweza kusurvive vipi na chakula cha siku moja na nusu?
端，
Kumbuka utatembea kilomita 100 kumfuata adui, na baada ya kuweza kumaliza utarudi kwa kilomita 100. Je, mpo tayari jua hilo? Ndio, tupo tayari mheshimiwa.
这次不光是一次我对你
Basi hili ni darasa la mafunzo, nataka muweze kuendelea nayo vizuri na muweze kuelewa kila kitu. Na wategemea katika mission maalum. Wang Fungui utasurvive nao kwa siku tatu wakiwa na chakula cha nusu siku. Mbweha weusi, kikosi kingine kinatengenezwa.
你看，
Jinglin alikuja kuweza kuonana na kamanda. Hey!
哥，
Kaka Ting Ting, nini kilichoweza kuleta hapa?
婷婷，你怎么过来？
Kwa sababu nimekumisi tu.
几天不见，你现在满嘴都是香。
Unazungumzia nini sasa? Wewe ni intelligence agency, inakuwaje huko hapo, unafanya nini hapa?
我去上海执行任务。
Nilikopo na kazi ndani ya Shanghai. Sasa ndo maana nikaamua kuweza kupita.
我给你介绍。
Wacha nikutambulishe, naambia hapana, wakati tunakuja tulishaweza kutambulishana na ameshaweza kuniambia kwamba wewe huyu ni dada yako.
哦，就叫我婷婷好了。
Usinite Guting, niite Ting Ting.
姓林吧。
Basi mimi naitwa Jinglin.
那既然你们都认识，
Ikiwa mmeshaweza kutambulishana basi kaeni chini.
你们好久不见。
Mimi nafikiri nyinyi wawili hamjaonana kwa muda mrefu, wacha niwaache mzungumze.
慢走。
Okay, poa, waweza kwenda. Ting Ting, kaa. Jinglin kama akupenda akaondoka.
坐。
Guting alihisi kuna jambo laweza kuendelea kuhusiana na Jinglin. Huenda anampenda kakake.
哥，当时听说
Nilipoweza kusikia kwamba mmeingia katika mtego katika ziwa la Dangshan, nilikuwa na wasiwasi sana.
这不挺好的吗？
Ina maana kwamba kwako sasa hivi sionekani vizuri? Hebu niambie.
这次军部派你来，有什么指示？
Kwa nini headquarters imeweza kutuma hapa?
我路过这儿，顺便
Ya, kupita kwangu kuna kazi ambayo nimekuja kuweza kuifanya.
为新政委下个月到。
Lakini pia wamesema kwamba wataleta political commissioner mwingine, inabidi uweze kumsubiri.
说说你这次的任务吧。
Sasa niambie kazi yako muda huu ni ipi? Alitoa bahasha.
跟你长得还真挺像的。
Anaonekana kama wewe. Acha ujinga. Kwani wewe ni nani? Si mimi? Anaambia ndio. Mtu yote atakapoweza kuangalia picha atasema ni wewe. Lakini kwangu mimi huyu wewe sio. Kazi yako ni ipi niambie?
哥，正是
Kaka, hivi nishawahi kudanganyaga chochote au kuficha?
他就
Okay, pia huyu anaitwa Zhang Ling, ni comrade.
潜伏在上
Alikuwa akifanya kazi ndani ya Shanghai.
在霞飞路上的。
Ila anapoweza kuishi na sehemu anapoweza kufanyia kazi ni sehemu ambayo inamilikiwa na babake, na yeye binti pia ndo msimamizi wa kila kitu. Kwa hiyo maana yako ni ipi? Zanglin, kuna tatizo limeweza kumkuta? Anaambia ndio, aliweza kupata jeraha na nafikiri ni njia pekee ya kuweza kuinda maadui zetu kama mimi nitaweza kwenda na kuweza kutumia kitambulisho chake kama Zanglin, kwa sababu nimefanana naye. Hii itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kumuondoa mtu mmoja wanamuita Matsumoto, ambaye huwa mara kwa mara anakutana na binti huyo, anaweza kumuita Zanglin kama kimada kwake. Sasa nimekuelewa. Kesho nitamwambia Wang Fungui na Jinglin waweze kusindikiza Shanghai. Kaka, mimi si mtoto mdogo bwana.
护送。
Sihitaji mtu yote kuweza kunisindikiza. Anaambia ikiwa umekuja hapa na kuweza kuniambia hili swala, mimi kama kaka yako siwezi kukuacha ukaweza kwenda mwenyewe. Wang
不是小孩子了。
你以为你把
Fungui pamoja na Jinglin watakusindikiza kupeleka Shanghai. Kwa hiyo tuishie hapo.
转去。
Njoo, kuna vitu nataka niweze kuonyesha. Kumbuka ni 237. 238 inakuja muda si mrefu. Ngoma bado ni nzito.